Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, vita nzito imeibuka, yani vita ambayo kiukweli kabisa sijajua nani atapona hapa, lakini ni vita nzito baina ya Wizkid, Burna Boy, Diamond Platnumz pamoja na Davido. Hii vita sijui ni nani ambaye atapona leo hii. Naomba nikusogezee hii story kwa undani zaidi ili uweze kuipokea, lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kuweza kututembelea, hakikisha kwamba umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uweze kuipata hii habari kwa undani zaidi. Na kwa mwana HAS_BILLION ambaye ndo kwanza kabisa umepata nafasi ya kuweza kututembelea, karibu sana HB Media, karibu sana chini ya platform ya HAS_BILLION ili uweze kuipata hii habari kwa undani zaidi. Tufanye hivi na then tuende kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, mwana HAS_BILLION, unaambiwa vita ambayo haijawahi kuonekana imejitokeza leo hii, ambapo unaambiwa wasanii wapatao 10 wote wanapigana hiyo vita ya kumtafuta msanii bora zaidi kwa upande wa Afrika kwa mwaka 2020. Sasa unaambiwa hii vita imekuwa ni kubwa zaidi kwa sababu wasanii wote hawa, kila msanii ambaye amepata nafasi ya kuweza kuingia kwenye hii listi amekuwa ni msanii mkubwa na amekuwa ni msanii ambaye hayuko tayari kuhakikisha kwamba anamruhusu msanii mwingine aweze kumpita kwa namna yoyote ile. Yaani hayuko tayari kuhakikisha kwamba anamruhusu msanii mwingine kuweza kumpita kwa namna yoyote ile. Sasa nikusogezee tu listi ya wasanii ambao wanagombana na wote wanapigana kuhakikisha kwamba wanampata msanii ambaye ni wa kiume, yani mwanaume bora zaidi kuliko msanii mwingine yoyote yule. Best Male Artist 2020. Msanii wa kwanza ambaye ameingizwa kwenye hii listi, kwenye list ambayo ameweza kuiandika ni Diamond Platnumz, ambaye Diamond Platnumz anatokea nchini Tanzania, nadhani tunamfahamu. Amepewa nafasi ya kwanza kuingizwa kwenye hii listi kama msanii bora wa kiume kutokea Tanzania ambaye anashindania hiyo nafasi. Lakini tukiachana na Diamond Platnumz, msanii mwingine ni Wizkid. Wizkid ni msanii ambaye anafanya vizuri kutokea nchini Nigeria na ameingia kwenye hii listi ya kugombania nafasi ya msanii bora kutokea nchini Tanzania, nchini Nigeria, ambaye anagombania hii nafasi pia. Lakini tukiachana na Wizkid kutokea nchini Nigeria, msanii mwingine ni Davido. Davido ni msanii ambaye tunajua kabisa ukitaja wasanii bora barani Afrika, basi jina la Davido huwa linakuwa miongoni mwa majina ambayo yanatajwa kirahisi. Davido pia ameingia kwenye hiyo listi ya msanii ambaye anashindania ubora wa msanii bora kutokea nchini Nigeria. Lakini pia bwana HAS_BILLION ni naye msanii mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Burna Boy. Yaani Burna Boy ni miongoni mwa wasanii ambao wanapambana na Diamond na Davido pamoja na Wizkid pia. Ni miongoni mwa wasanii ambao wamepata nafasi ya kuweza kuingia kwenye list ya wasanii bora ambao wanapambania hiyo nafasi. Ni naye Eddy Kenzo kama ambavyo nishawatajia, lakini pia ni naye Shatta Wale. Shatta Wale ni miongoni mwa wasanii ambao wanakuwa wanafanya vizuri sana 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 sana, na ukiangalia sasa hivi amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao pia amekuwa akifanya vizuri na of course anatambulika kama miongoni mwa wasanii ambao wako vizuri kuliko kawaida. So Shatta Wale naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao amepata nafasi ya kuweza kuingia kwenye hii list ya wasanii ambao wanagombania nafasi ya King, msanii bora zaidi barani Afrika. Shatta Wale ameipata hiyo nafasi. Lakini nikitaja jina la Stonebwoy nadhani huwa unamfahamu huyu mtu. Stonebwoy ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakipambana na of course kiangalia ameanza kupambana kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa hivi ameweza kufika mbali sana, ana followers zaidi ya milioni 3.1, yani ana followers zaidi ya milioni 3.1.
Kwa hiyo mwana HAS_BILLION unaweza kuona ni kwa namna gani pia ambavyo na yeye amekuwa akipambana kuhakikisha kwamba anaipata nafasi yake, lakini pia anakuwa miongoni mwa watu ambao wanapambana kuhakikisha kwamba anamshinda Diamond, anampiga chini Wizkid, anampiga chini Davido, anampiga chini Stone, I mean, Davido nishamtaja, Burna Boy pia na watu wengine. Lakini pia msanii mwingine ambaye ameipata nafasi ya kuweza kuingia kwenye hii list kama sehemu ya wasanii ambao wanapambania kombe anafahamika kwa jina la Fally Ipupa. Fally Ipupa ni miongoni mwa wasanii ambao amekuwa akifanya vizuri zaidi kutokea nchini Congo DRC, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao wanatambulika kama sehemu ya wasanii ambao wanafanya vizuri, na akaunti yake ya Instagram pia imesheheni wafuasi na mpaka kwa sasa hivi ana followers wapatao milioni 3. So ni miongoni mwa wasanii ambao anaweza nikasema kwamba wana wafuasi kwa namna moja ama nyingine. Msanii mwingine anaitwa Mohamed Abbas. Mohamed Abbas ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri kutokea kaskazini mwa Afrika, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakijitahidi sana kuonesha kwamba na yeye pia yupo pale, na ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli kabisa ukijaribu kufuatilia namna ambavyo amekuwa akifanya, amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao ni wazuri vibaya mno. Na ukimtembelea pia kwenye akaunti yake ya mtandao ule wa Instagram utakuta pia na yeye pia amejaliwa kuwa na wafuasi wengi sana kuliko kawaida, na amekuwa miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifanya vizuri, na mpaka sasa hivi unavyonisikia mwana HAS_BILLION ni miongoni mwa wasanii ambao wanatambulika sana kwenye mitandao ya kijamii. Nimetembelea pia kutazama akaunti yake ya Instagram kuweza kuona kwa namna moja ama nyingine yeye pia ana wafuasi wa kiasi gani. Of course pia nimebahatika kuweza kukutana na akaunti ambayo imejaliwa na yenyewe pia kuweza kuwa na wafuasi japo sio wengi wa kutisha, lakini pia amekuwa ni mpambanaji ambaye anapambana kuitafuta hadhira ambayo inaweza ikamsogeza kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni miongoni mwa big steps ambazo naweza nikataja kwamba anazo, lakini pia ni miongoni mwa big steps ambazo amekuwa akizipambania kuhakikisha kwamba anafika kwenye level kubwa kwa namna moja ama nyingine. Na msanii mwingine pia ambaye ameingia kwenye hii vita ya moto anaitwa Jahrano. Jahrano ameweza kuingia pia kwenye hii vita na yupo tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapokea tuzo ya msanii bora zaidi barani Afrika ambaye anategemewa kutangazwa kabla ya mwaka 2020 kuweza kuisha. Yeye anaitwa Voice of the Ghetto Youth na ni miongoni mwa wasanii ambao amekuwa akifanya vizuri zaidi, na ninategemea pia kwa wana HAS_BILLION ambao amekuwa ni wafuatiliaji zaidi wa mtandao wa kijamii, especially mtandao wa Instagram, tunategemea kuona akiwa miongoni mwa watu ambao wanaweza wakafikia level hizo kubwa zaidi. Kwa upande wake, mtandao wake wa Instagram sio mkubwa sana, ana followers wapatao 114,000 tu, yani 114K, lakini pia ameweza kuingia kwenye hii list ya wasanii ambao wanagombania nafasi ya kuwa msanii ambaye ana uwezo wa kufikia nafasi ya kuteka tuzo kubwa zaidi kuwahi kujitokeza, yani tuzo ya msanii bora zaidi barani Afrika. Yangu kazi ilikuwa ni hiyo, kukusogezea hii update ya kile ambacho tunakiita vita ya wasanii hao, yani DIAMOND PLATNUMZ, Davido, Wizkid, Burna Boy na wasanii wengine ambao wameweza kupata nafasi ya kuweza kuingia kwenye hizi tuzo ambazo zinaendelea Afrika. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION, nami nitahakikisha pia hakuna habari ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Emma.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.